Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zumaridi. Mfalme Zumaridi. Tunafahamu juzi kati hapa Mfalme Zumaridi ameweza kumaliza kesi yake ambayo ilikuwa inamkabili na tayari sasa hivi ni raia aliye huru kabisa kuendelea na mambo yake, na amerudi upya, amerudi kanisani kwake upya, na jambo ambalo ameanza nalo ni kutangaza tena kwamba jamani, mtakapomuona Kanumba anatembea kwa mara nyingine msishangae. So anaenda kumwachia Kanumba rasmi. Kitu ambacho kiukweli kimeweza kuumiza watu wengi. Mama Kanumba pia akalia sana, akasema kwa nini huyu mama kila siku anamzungumzia mtoto wangu? Kwa nini asimuache akapumzika kwa amani? Kama kweli ana uwezo wa kufufua watu, ana uwezo wa kurudisha watu duniani, kwa nini asimrudishe rais wetu kipenzi Magufuli? Unaona bwana, pamoja na marais wengine Mkapa, Nyerere, kwa nini asiwafufue hao? Unaona bwana, viongozi ambao nchi nzima inawahitaji. So Mama Kanumba ameongea mengi, nadhani hiyo story tumeshakuletea, na sasa hivi bwana tuko na Mange Kimambi, ameweza kumpata Mfalme Zumaridi na amefanya naye interview, amefunguka mambo mengi sana. Lakini kitu kikubwa ambacho Mange Kimambi amekuja kukiposti hapa ni kuhusu story ya Kanumba. Huyu Zumaridi anaielezea vipi? Anasema mara ya kwanza kabisa Kanumba ndo alimuita mama yake kipindi mama Kanumba ameenda Mwanza. Anasema kwamba Kanumba ndo alimuita mama yake, lakini sasa hivi anadai kwamba Kanumba yupo naye, yupo kwake na Suni anamwachia. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya huyu Zumaridi kuwa amefanya interview hiyo na Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akasema Mfalme Zumaridi amefanya exclusive interview na sisi. Huyu akaja akasema sisemi kwa ubaya, ila kuna baadhi ya wachungaji wanafanya dini yetu ya Kikristo ionekane ni dini ya ajabu ajabu sana. All in all, kila mtu akomae na imani yake. Huyu akaja akasema nani amekwambia huyo ni Mkristo? Huyu akaja akasema wewe fata Mungu wako, achana na dini. Kwa sababu kwamba huwezi mfata Mungu pasipo dini sasa. Kwa sababu kwamba soma chini, nimemalizia kitu hapo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu sio mchungaji na sio Mkristo. Yeye kwa imani yake anaamini Yesu ni nabii na alishakufa. Baada ya kufa ndo kaja yeye. Huyu akaja akasema kwamba haya yalishatabiriwa hata hivyo. Kuna ajenda kubwa sana tu ya tunayoyaona na ajenda ya mpinga Kristo. So tunachotakiwa ni kuomba tu sana, cause vita sio ndogo. Kwa sababu kwamba huyu sio Mkristo, yeye ni Mungu Mfalme Zumaridi ndo anavyosema. Kwa sababu kwamba Ukristo ni kumwamini Kristo tu na sio kusali kanisani au kuweka ishara ya msalaba. Ina maana hao wanaomwamini Zumaridi sio Wakristo, maana hawamwamini Masiha. Anasema Simba wa Yuda Kristo. Mwingine akaja akasema sema huyu anatudhalilisha sana Wakristo, ila kwa kweli mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo siku zote kumbe Kanumba yupo kwa Zumaridi na hamsemi jamani. Yaani siku zote kumbe Kanumba yupo kwa Zumaridi na hamsemi. Akaja mwingine akaja akasema Wasukuma bwana, kwa sababu kwamba anavyojiamini sasa kama kweli vile. Huyu akaja akasema kwamba du, achana na Wasukuma, msemeni Zumaridi jamani. Huyu akaja akasema kwamba zungumzia mtu na sio kabila. Tena utuache kabisa, tuna msiba mzito sana wa Magufuli. Huu ni msiba endelevu kwetu, tupo kwenye maombolezo ya milele. Narudia tena, mzungumzie mtu na sio kabila. Huyu akaja akasema unaweza kufosi na Zumaridi kwamba unaweza kufosi na Zumaridi ukaachana Wasukuma, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba leo hawa watu hawataki kujumuishwa Wasukuma wote kisa Zumaridi. Ila wakati Magufuli huyo mwingine akaja akasema kwamba mwangalie tu mdomo wake jamani kama chupio. Yakaja akasema chama cha wasoma comment Tanzania ninawasalimia. Anasema sema Zumaridi bwana, mbona kama amefubaa sana, nilijua tu kwamba nilijua ni Luiza Mbutu gerezani.
Kulikuwa hakuna mkorogo kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba na kama mlikuwa hamjui, mimi na Zumaridi ndo tunao mwagaga chumvi barabarani. Kwamba ndo tunao mwagaga chumvi baharini. Huyu akaja akasema Kanumba huyu huyu Uncle JJ au kuna Kanumba mwingine? Huyu akaja akasema kwamba itakuwa Kanumba alikuwa pacha au pacha wake mama, kwamba alikuwa pacha wake mama yake alisahau kutuambia. Huyu akaja akasema mimi na mke wangu Zumaridi tumekaa kwamba mimi na mke wangu Zumaridi tumekaa na hiyo siri muda mrefu sana, lakini leo Zumaridi kaamua kuongea. Pia akaja akasema da, hizi dini bwana. Sema kuna baadhi ya misukule ina muamini Zumaridi kwa jamani. Pia akaja akasema kwamba watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Cheki anavyoongea kwa kujiamini. Kwa sababu kwamba huyu mama ni kiboko. Pia akaja akasema hii makeup ya Zumaridi kama majivu usoni. Kwa sababu kwamba huyu Zumaridi sio mzima walai. Afu anaongea kwa kujiamini. Huyu mwingine akaja akasemaje? Anasema huyu jamani hajionei huruma, usikute kichwani hayupo sawa. Kwa sababu kwamba hakuna mfalme mwanamke, hebu jifunzeni kuandika Kiswahili fasaha. Huyu labda ni malkia, lakini hawezi kuwa mfalme kwa sababu hana jinsia ya kiume. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema na watu bado wanaenda kanisani kwake kusali. Mwingine akaja akasema kwamba mama Kanumba mdai huyu mwanao. Anasema anaanzaje kukaa na mwanao na kujidai mitandaoni kuwa Kanumba yupo kwake. Hakika sijapenda, fungulieni mashtaka huyu mtu atumikie kifungo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Wasukuma sijui tunaona sijui wanatuona sisi wote kama Wasukuma wenzao. Kwa sababu kwamba sasa na nyie mtaendaje kumuhoji Mungu wa watu? Anasema na si mnajua mtu akifa anaenda kwa Mungu, ukute kweli yupo kwa huyo Mungu Zumaridi. Da, ila hii dunia bwana, hakuna kitu tutaacha kukiona. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.